Maisha kuna rasilimali mbalimbali ambazo kila mmoja wetu anazo, lakini moja ya rasilimali ya thamani sana kwenye maisha yako ni muda. Fedha unaweza ukatumia nguvu, ukatumia ujuzi, ukafanya kazi kwa bidii na ukazipata. Hata ukizipoteza unaweza ukazipata. Lakini muda wako unapopotea ni kusema huwezi kupata tena. Kwa Kiingereza tunasema muda ni non-renewable resource, ni rasilimali ambayo haiwezi kurejeshwa upya. Kwa hiyo kati ya vitu unatakiwa kujifunza kwenye maisha yako ni kutunza muda wako vizuri sana. Na leo ningependa nikuambie siri moja. Kuna kitu kinakuibia sana muda wako, ambapo usipoangalia kinaweza kikawa chanzo cha wewe kupoteza muda mwingi sana kwenye maisha yako. Na hiki kinaitwa maisha yasiyo na mpangilio, unorganized life. Hivi umeshawahi kukutana na mtu anakuambia, "Sasa leo nimechelewa sana kazini." Kwa nini? Anakuambia kwa sababu nilikuwa natafuta socks. Nilikuwa nimeona socks moja lakini nyingine sikuiona. Au mwingine anakuambia kwa sababu funguo wa gari sikuwa nimeuona, niliutafuta sana. Lakini hata ofisini kuna watu wanatumia muda mrefu kutafuta documents fulani ambazo zimepotea kwa sababu tu waliziweka mahali pasipo sawa sawa. Moja kitu unatakiwa ukitengenezee uwezo kwenye maisha yako kama unataka kufanikiwa ni kuwa na maisha yaliyokuwa organized. Unapanga vitu vyako vizuri, unaweka vitu vyako mahali panapotakiwa ili uhakikishe kwamba hautumii muda kutafuta. Muda unaotumia kutafuta vitu ni muda ambao unaweza kukupotezea mambo mengi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unataka huyu mwizi wa muda wako asiwe sehemu ya maisha, kuanzia leo ningekushauri panga vitu vyako vizuri. Na unafanyaje? Njia rahisi sana. Kwanza unaweza ukafanya systematic arrangement kwamba unajua kabisa mimi funguo wangu wa gari siku zote nikirudi naenda kuweka mahali fulani. Unaweza ukaweka section mbalimbali pale nyumbani kwako au ofisini kwako, ukagawa, hapa kinakaa kitu fulani na ndipo kinapotakiwa kukaa, hapa kinakaa kitu fulani na ndipo kinapotakiwa kukaa. Hii itakusaidia sana kutopoteza muda katika kutafuta. Watu wengi sana wanapoteza muda katika kutafuta. Unakuta mtu hata hajui atavaa nini asubuhi, anatumia dakika 20 kutafuta nguo ya kuvaa asubuhi. Jambo la pili unaweza ukafanya ni kupanga vitu vyako siku moja kabla. Unaweka ratiba yako, unaweka nguo zako utakazovaa. Unaweza ukaamua unazinyosha kabisa na unaziandaa document muhimu unazohitaji kuondoka nazo nyumbani, unazipanga mapema kabisa. Kikubwa hapa, punguza muda unaotumia katika kutafuta vitu ambavyo havijulikani viko wapi. Ukifanya hivyo utaokoa muda mwingi sana ambao utakusaidia kufanya mambo mengine. See you at the top.